Jina lako unaitwa nani?
What's your name?
Nani? Paulo.
Paul.
Wewe ni mama yake?
You are his mother.
Ndina mai wake wang'ono.
Mama mdogo.
Senze kumvera, senze kukamba mwamuna anabadwira.
Young sister of his mother. She was not able either to hear or to speak since she was born.
So apa nakambati Paulo na Eva kambati Paulo.
After prayers, she could now say Paul.
Pamene namugwira kumatu nachita paja vakambati amen achita so adirimuka. So namuuza ati Paulo ati Paulo.
Amekuwa hasikii na kusema kwa muda gani?
For how long has he not been able to hear and speak?
Alina 16 years.
He has been in that condition for 16 years.
Tangu utoto wake.
Since his childhood.
Tangu utoto wake, kuchoka kufana ukakesa na kambeko.
Toka utoto.
Ndipo alizaliwa.
Since his childhood.
Alizaliwa, tangu azaliwe hajasikia wala kusema.
Since his birth, He could neither hear or speak.
Sana nkuleko paka manje. Ndiye.
Ni bubu na kiziwi.
He is dumb and deaf.
Sema Paulo.
Say Paul.
Oh, he answers by fire. He answers by fire. Asante kwa muujiza huu.
Thank you for this miracle.
Utunze.
Keep it.
Paulo anapoendelea
As Paul continues
kufundishwa kuzungumza,
to be taught to speak,
aendelee kuzungumza na kwa furaha ya wazazi.
Let him continue to speak for the pleasure of his parents.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paulo, nenda kwa furaha.
Paul, Go in peace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama, Paulo atashangaza ulimwengu.
Woman, Paul, your miracle will take the world by surprise.
Nenda kwa furaha hiyo hiyo.
Go with the same gladness.
Amen. Jina lako unaitwa nani?
Amen. What's your name?
Deborah Chulu.
Tatizo lako lilikuwa nini?
What was your problem?
Nadwala kuchoka mu 1993 nabwa nadwala cerebral. Maipa nadwala cerebral nanchita lumbar puncture. After kuchita lumbar puncture nabwa nasala nakwati imodzi sineze kumvera, neze kumvera chabe imodzi. So asistanga panowezi vanigwira uku panowezi vapempera nezinamvera kwati munthu antira manzi nezinabwana valai after na valai nje pane zinamba kumvera manje nayi.
She says she was suffering from cerebral malaria, which caused the one ear could not hear.
Alisikii.
After prayers, she is now able to hear.
Tangu 1993.
Since 1993.
Sikio sasa linasikia.
The ear can now hear.
Nimvera nikavala iso nimvera pane mukamba.
Hili bovu lilikuwa liko wapi?
Which one was affected?
Ni
Hili lilikuwa bovu.
This one.
Haya, hebu ziba bovu lilikuwa hili. Zima lilikuwa zima ni lipi?
Now, which one was not affected?
Hili, Ziba hili, ziba.
Block the unaffected from hearing.
Halafu sasa njoo huku.
And then come this way.
Zungumza naye, njoo simama kwa huku nyuma, ili asione midomo yako.
Come and speak to hear from behind. So that she cannot see movement of your lips.
Halafu zungumza kwa sauti ndogo ndogo.
And speak with a low voice.
Muulize.
Ask her.
Nimvera. Nimvera pane mukamba. Mukambati basi.
Zungumza kwa sauti ndogo bila kipaza sauti. Sikika, eh?
Speak with a low voice without using microphone.
Deborah Chulu. Mateo.
Oh, hallelujah!
Oh, hallelujah!
Haya, mwingine huyo hapa.
Here is another one.
Jina lako unaitwa nani?
What's your name?
Joyce Sinkala.
Tatizo lako lilikuwa ni nini?
What was your problem?
Menso sinenzo yangana bwino.
Her eyes could not see properly.
Tatizo lilikuwaje mpaka macho yakawa hayaoni vizuri?
What was the cause of your eyes not seeing properly?
Kuyamba namba mu 2000 So nenzoti ngati niyenda pazuva niona ngati niona glass iyaka pansi. So mukunkhalankhala pamene ninabwana enda ku hospital. So ku hospital nikunuza ati nina cataracts mumenso. So ati sitingaichosa pa ino nthawi, ikalibe kukule. So ninankhala mpaka na mu Juni pamene naenda apa, pamene vamanuza kuti manje yakula, so mufunika pa 7 July mubwere ku hospital kuti tikachita operate menso. So tizayambira ya ku left. So pamene ninankhala vana anuza ati, "Ah, amayi osayenda ku hospital." So nankhala mpaka na July yasira sinaendeko. So pamene namvera kuti oh, kubwera wa pastor, natamba na pa TV pamene venze kuchitika. So pamene namba kubwera kuno mailo. So pamene vapemphera ndanenzoona chusi mumenso, ngati niyang'ana niona chusi. So pamene vapemphera chabe paja vachita tikambe amen, naona chusi chija chataluka mumenso, nayangana na bwino. So nakuyangana patali, so niyangana apa.
She says she went to the hospital and was told she had cataracts. They told her to go for operation. But her children strictly warned her not to go. Then she learned from TV program that the preacher will be coming. Then she came to the crusade ground yesterday, and today when you prayed, she felt something like smoke. Then after a while, she can now see properly.
Sasa unaweza kuona mbali
Can you now see at a long distance?
Namba kuanganako patali manje ndaolo motoka nenzoionera pafupi, so na sound noti kutali sininga.
Previously, she could not see an approaching vehicle until she could hear the sound of moving car, Even a motor vehicle.
hata gari. Hebu atoke mtu yeyote huko, halafu apite hapa katikati. Kule kwa mbali katikati.
Can someone come out from there and pass at a distance far from here?
Kuna mtu anapita kule, ni mwanaume mwanamke?
There is someone passing over there. Is it a man or a woman?
Mwamuna.
A man.
Amevaa nini?
What does he put on?
Avala trousers na jacket.
A pair of trousers and jacket.
Oh, hallelujah!
Hallelujah!
Shout hallelujah!
Hallelujah!
Shout hallelujah!
Hallelujah!
Jina lako naitwa nani?
What's your name?
Ndine Anes Muhoni.
Tatizo lako lilikuwa ni nini?
What was your problem?
Vuto yanga inali matu aya yanali kuvala kuyamba kulira kuti wuu mkati mwa matu. So matu amene aya anakhala 3 years yanivuta so chabe. Ngati mutu uyu wakhala poyamba inayamba ngati ni manzi yanidonthera kuti poso. So matu amene aja basi chamba chenda kumatu chenda kumatu nimvera matu mwamba kuvala. So nachonse ichi cha mutu ichi chanitengera 4 years. So apalomba ndiye pamene naona kuti ati kuli mapemphero nati awe first niende nika naineso kwa Mulungu. Mulungu sangani salephera koma nachira mzina ya Yesu.
She says a problem was some objects causing noise in her ears and a headache for 4 years, and now noise in a ear for 3 years. When you said amen, all the noise was gone and the headache was gone.
Ile kelele imeondoka. Haleluya. Bwana utunze uzima wako
Hallelujah. May the Lord cherish your health
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Amen.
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 Huyu ni mama hapa tena
Here is another woman.
anazungumza juu ya mtoto wake na matatizo yake.
She's narrating about problems of her child.
Mama, jina lako naitwa nani?
Woman, what's your name?
Zina yanga ine ndine Majodi Zulu.
Huyu ni nani yako?
Is this your own child?
Uyu ni mwana wa mkulu wanga manje anamwalira.
This is a son of her deceased elder sister.
Oh. Alikuwa na matatizo gani huyu?
Uyu anadwala meningitis mu 2000, kuchoka pamene apo sanakambepo futi.
What was his problem? He has been suffering from meningitis And since that, he couldn't speak.
Ilikuwa mwaka gani alianza akawa hasemi?
Which year was that?
Mu 2000 pamene anakwanisa 2 years nenzokambako tata nakuitana mazina ya wanzake, but pamene onamuchita lumbar puncture nalekera tukukamba.
Haya. Sasa imekuwaje baada ya maombezi?
What is the result after prayers?
Paja pamene valali wakamba ati nimugwire mumatu, nimugwire na pakamwa, pamene wakamba ati amen, nabwera namwitana ati Peter, abwera aniyangana niuza ati ndine Peter, nikati Peter, ati Peter. So nikamukambisa ati Peter, naye vanuza ati ndine Peter.
Immediately after prayers and the word of man, he was able to speak out the name Peter.
Alikuwa hawezi kusema hivyo.
Couldn't he say that before?
Sanalukwanisa ukamba.
Hebu mzungumzishe tena, mwambie hivyo hivyo.
He couldn't. Now tell him to repeat that.
Peter.
Peter. Peter. Yuko mtu mwingine hapa.
There is another one here.
Huyu baba
This elderly man,
anasema alikuwa anatumia magongo haya
he says he was using these crutches
na wheelchair pamoja.
and a wheelchair altogether.
Magongo alikuwa anayatumia namna gani?
How were you using these crutches?
Alikuwa anashika hivi,
This is how he was using them
alafu ndio anaweza kujisukuma.
to be able to walk.
Na wakati mwingi ilikuwa inakuwa shida
And most of the time was not easy,
hata kutembea hivi.
even to walk like this.
Alikuwa anatumia sasa wheelchair hii hapa.
Alternatively, he was using this wheelchair.
Baba amekuja na nani?
With whom has he come?
Mwana wanga.
His son.
Yuko wapi mwana wake huyu?
Where is his son?
Eh? Anakuja.
He is coming.
Uje, uje, uje.
Please come.
Jina lako unaitwa nani?
What's your name?
Huyu ni baba yako?
Is this your father?
Eh, mambo wanga.
Ni babu. Oh, Okay.
Grandfather.
Alikuwa hawezi kuinuka, kutembea ilikuwa ni shida.
He couldn't rise up, he couldn't walk.
Eh, nalivuta mani.
Alikuwa anatumia haya magongo
Was he using these crutches
Eh, vensensa nkoli.
na wheelchair.
Eh.
And a wheelchair?
Kwa muda gani sasa?
For how long now?
Okay, vanamba kusevenza nkoli nchingali mfana. Vanambosevenza nkoli nchingali mfana ine. Eri mchinga nambo isevenza manje manje. And then pamene nzisevenza nkoli ati papita 10 years because ndapena mfana maningi.
For 10 years.
Magongo. Kwa hiyo wheelchair alikuwa anatumia baada ya magongo tena inakuwa shida.
He was using wheelchair when the crutches gave him trouble.
Wheelchair anambosevenza before last year. Anambosevenza wheelchair, but nkoli anambosevenza kudala nchingali mfana.
He says he started using wheelchair since last year.
Mwaka uliopita. Lakini sasa bila magongo, jaribu kutembea sasa.
But now without crutches, try to walk.
Huyu anaenda.
There he goes.
Huyu anaenda.
There he goes.
Huyu anaenda.
There he goes.